Hello dear friends, welcome again to my channel, is me Teacher D. Tarehe 21 mwezi huu wa tano ilitoka taarifa ya kwamba yani udahili wa vyuo umefunguliwa, yani kwa maana kwamba vyuo vimeruhusiwa kuanza kudahili wanafunzi. Sasa ninahitaji nikupe taarifa mbalimbali au taarifa za kuzingatia unapohitaji kuchagua chuo au ni vyuo gani unatakiwa uombe, sifa na vitu kadha wa kadha ambavyo vinahusiana na udahili wa vyuo. Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea hii channel, ni kuomba usiache kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Sasa kitu cha kwanza ambacho unatakiwa unote ni kwamba hapa nitazungumzia vyuo kwa maana ya watu wa certificate pamoja na diploma. Nafikiri watu wa diploma sio wageni sana kwa sababu tayari wana experience, lakini changamoto kubwa ni wanafunzi wale ambao wamemaliza kidato cha nne. Sasa bahati mbaya au labda hawakuchaguliwa kuingia kidato cha tano na sasa wanaamua kujiunga na vyuo vya kati kusoma kozi mbalimbali. Sasa ni hatua gani unazotakiwa kufuata ili uweze kupata chuo, uweze kuomba na vitu kama vile pale. Twende pamoja. Cha kwanza unatakiwa uingie katika peji moja inaitwa NACTVET, ambayo hii ni peji ambayo ndio inahusika na masuala ya vyuo au masuala ya udahili, ndio inayoruhusu na vitu kama hivyo hapo. Inaitwa NACTVET. Utaingia Google na utaandika neno kama hivyo, itakuja neno kama NACTE, lakini ni NECTA ambayo imeunganishwa na VETA, ndio maana ikaitwa NACTVET. So utakliki neno NACTE na ukikliki neno NACTE itafungua, utaingia katika peji ya hii NACTVET. Nafikiri utaona Mei 21 hapa taarifa kwa umma kuhusu kufunguliwa kwa dirisha la udahili kwa mwaka wa masomo 2023/2024. Na hii nisisitize kwamba kama umeona hadi ili dirisha la udahili limefunguliwa, it means selections za kidato cha tano ziko karibu kutoka, kwa sababu mpaka sasa tunapotengeneza video hii selections zilikuwa bado. Maana yake zipo karibu kutoka, kwa maana kuna wanafunzi ambao watajikuta hawajachaguliwa kuendelea na kidato cha tano, basi watahamia kwenye vyuo vya kati. Sasa cha kwanza unatakiwa kujua, je, ni vyuo gani ambavyo unatakiwa uombe? Vyuo gani vimesajiliwa? Tume experience mara nyingi wazazi wanasajili au wanawapeleka watoto wao katika vyuo fulani, mwisho wa siku chuo kinakuja kufungiwa au chuo kinakuja kukutwa kumbe hakijakidhi vigezo na vitu kama vile. Sasa hapa kuna sehemu ya kwanza, nafikiri kwanza ukaangalia hapa kwenye hizi quick links utaona kuna maombi ya udahili wa vyuo vya afya. Kwa mfano wewe mwanao ana sifa za kusoma vyuo vya afya, na sifa za kusoma chuo cha afya ni lazima awe na pasi zisizopungua 4 za masomo ya sayansi, yani za masomo ya sayansi, right? Yani awe na D kuanzia, tunaposema D, tunaposema pasi maana yake ni kuanzia D, A, C, B mpaka A. Kwa hiyo kuanzia akiwa na pasi za masomo ya sayansi 4, basi ana uwezo wa kuomba maombi ya vyuo vya afya. Lakini ngoja tuikliki kwanza hii udahili wa maombi ya vyuo vya afya ili tuweze kujua kuna update gani. Lakini sambamba na hiyo, hapa chini kuna NTA Institutions Guidebook. Sasa hii ya pili ambayo inaitwa NTA Institutions Guidebook 2023/2024, hii inahusiana na hiki ni kitabu au ni mwongozo ambao una orodha ya vyuo vyote vinavyotambuliwa na TCU ambavyo vinaruhusiwa kudahili wanafunzi. Sio kama naeleweka. Ambavyo naona hii quick, na maombi ya udahili inachelewa kufunguka, ngoja tujaribu kufungua hii ambayo hii ya pili ambayo inaitwa NTA Institution na download hapa, ambapo nimesema hichi ni kitabu ambacho kina orodha ya vyuo vyote vya certificate na diploma, kozi zote Tanzania zinazohusiana na mwanafunzi uombe ipi, ipo location gani, inatoa kozi gani, gharama zake ni zipi. Kwa hiyo tunaenda kuifungua namna hii, ambapo kwa bahati mbaya taizoom tu au ngoja nitengenezee hii nifanye tuione katika mfumo wa tuigeuze namna hii, ambapo hapa vyuo viko ni vingi sana. Unaona hii peji ziko 160. Hii ni peji ya kwanza. Utakachokuja kugundua hapa wameandika ni the National Council for Technical and Vocational Education and Training Certificate and Diploma Programs offered by Technical Institutions Admission Book for 2023-2024. Sasa utakuja kuona chuo kinakuwa kimeandikwa kinatoa course gani. Ordinary Diploma in Journalism, umeona, kutaona sifa za mwanafunzi anayetakiwa kuwa anasoma masuala ya uandishi wa habari, ambacho hiki chuo kinatakiwa mwanafunzi awe na at least pasi 4, sawa, Na hapo utaona sifa ambazo unatakiwa kuwa nazo, alafu utakuja kuona ada ni 2,300,000. Kwa hiyo utaenda unaona hapa mbalimbali, ordinary diploma na nursing, kuna ordinary diploma katika clinical medicine. Zipo kozi nyingi ambazo mwanafunzi utatakiwa wewe utachagua unataka kusoma kozi gani. Unataka kusoma uandishi wa habari, unataka kusoma upishi, unataka kusoma utalii, unataka kusoma mambo ya umeme, unataka kusoma nini. Taarifa zote ziko humu na vyuo vipo hapa vinaonesha kwamba ni chuo kiko wapi, kinatoa kozi gani, mwanafunzi anatakiwa amefaulu kwa namna gani. Hii ndio guidebook ambayo mwanafunzi usije ukachagua chuo chochote ambacho kiko nje na hiki kitabu, kwa sababu utakuta hicho chuo hakitambuliwi na NACTE wala hakitambuliwi na TCU. Mwisho wa siku utakuja kusoma, utalipa ada na mwisho wa siku utashangaa chuo chako hakitambuliki, na hivyo utakosa sifa za kuendelea chuo kikuu kwa maana ya degree na masomo mengine. Kuna hiki kinaitwa Alice Institution kiko Tabora, kina registration number yake. Utakuja kuna hiki kinaitwa Alice Institution Morogoro, kinatoa kozi hizi hapo. Kwa hiyo hizi ni kozi, unapoona maandishi ya kijani ni jina la chuo, alafu kozi zinazokuwa offered ni hizi hapo na gharama zake ni hizi hapo. Kwa hiyo mzazi au mwanafunzi unaweza ukachagua kozi gani ambayo ungetamani kuendelea kwenda nayo au kuisoma na gharama zake zikoje, ufaulu wako je unaruhusu na vitu kama hivyo. Lakini kumbuka kusoma certificate ni lazima uwe na pasi 4. Sasa tofauti na pasi za nini? Hizo ni pasi 4 ukiondoa somo la dini, sawa? Sasa itategemea hizo pasi 4 ni za masomo ya science au ni masomo ya arts kulingana na kile kitu ambacho unahitaji kukisoma. Kwa hiyo hii guidebook ndio mwongozo wa unachotakiwa kukisoma na pasi zako zilivyo. Sasa kwa mfano tulikuwa hapa namba 1 tu, hii inaitwa A3 Institution Professional Students ambao ni Kibaha District Council ya Pwani, ambayo yenyewe ina offer diploma, ordinary diploma kwa maana ya certificate in journalism. Anakuambia all of the, anakuambia angalia sifa sasa. Nasema kwamba holders of certificate of secondary education examination with at least 4 passes in non-religious subject or National Vocation Award, umeona NVA level 3 with at least 2 pass in certificate of secondary for education. Kwa hiyo hapa ili uweze kusoma tu journalism ni uwe tu na pasi 4, sawa? Uwe na pasi 4 ambazo zisizokuwa na isipokuwa masomo ya dini, sawa? Na gharama yake ni shilingi 2,300,000 kumaliza hiyo kozi. Kwa hiyo utasoma kozi zote ambazo ziko humu na utachagua wewe ungetamani kusoma wapi na kozi iko wapi na ufaulu wako ukoje. Nimetamani share na wewe hii ili mzazi au mwanafunzi uweze kujua kwamba ni chuo gani sahihi unatakiwa kukichagua unapokuja wakati wa udahili, sawa? Na tushapewa maelekezo kwamba baada ya kupata chuo hapa sasa unatakiwa usearch. Kwa mfano, yani ifanye kitu cha ziada. Kwa mfano umeona inaitwa Kibaha District Council. Hii inaitwa institution, ngoja tunaikopi, tukaikopi. Hiki ni private. Kumbuka humu kuna vya private na government. Tunaweza tukakopi, kisha tukisha copy tunaweza tukarudi kwenye Google kawaida. Tukirudi kwenye Google hapa tunaweza tukaclick, tukaja kwenye Google hapa tukasearch, tukapaste hilo jina la hicho chuo, right? Tap. Ukisha search na ukishaweka tu hapo, nafikiri utaona kina load, kinafunguka, sawa. Wameonyesha AC institution hii hapo, unaweza uka click hapo. Ngoja tufanye hivi. AC Institution of Professional Studies hii hapa, ndio hiki hapa chuo kinaitwa A3 Institution of Professional Studies. Nafikiri unaweza ukaona institution detail kimeonyeshwa hapa, kinaitwa kwa maana ukishapata chuo kule unakuja unakisearch hapo, unapata institution detail yake hapo, institution name hapo, registration full name. Unashuka sasa, unaweza ukaja ukaona, unaweza ukapata contact zao hapo, kuwapigia na kuwauliza taratibu zao zikoje. Na unaweza ukaona hapa contact information. Hapa kuna phone, kuna address ni Kibaha mpakani, email zao ziko pale, na wanafunzi unaweza ukaona ambao wanasoma hapo na vitu kaa hizi hapa. So Unaweza ukaona pia, ili uone vizuri unaweza ukaiview katika desktop ili uisome kwa upana. Right. Kwa hiyo hii ndizo information ambazo ziko hapa. Sasa kama umekipenda hiki chuo, unaweza ukaona contact zao hapa na ukawasiliana nao wakakupa utaratibu wa namna gani uweze kuapply na vitu vingine kama hivyo. So nimejaribu tu kukuonesha kwamba hii ndio njia sahihi au namna sahihi ya kupata chuo na kuapply. Thanks for watching. Kama una swali lolote ambalo linakutatiza kuhusiana na masuala ya application au kuhusiana na vyuo vya kati, maana dirisha limefunguliwa, basi naomba uniandikie kwenye comment hapo chini, alafu mimi nita respond. Thanks for watching. See you next time with me Teacher D. Bye bye.